Nilikuwa nataka nikwambie kitu, mahali akili yako inaishia, hapo ndio yangu inaanzia sasa. Hivyo ndo.
Mi sioni hata uko na akili. Juu ona vile umevaa, unakaa ni kama sijui umeokotwa wapi. Hao ni watu gani tena umeanza kuleta? Au unataka kuadopt tena wazee?
Bado ni matusi uko nayo.
Au unataka kuadopt mzee?
Bado ni matusi uko nayo.
Watu waadopt watoto wadogo. Najua akili yako inakuanga short, lakini tafuta mtoto.
Unajua ni nani unatukana? Unajua ni nani unatukana? Nataka huyu mwanamke.
Unataka kule nyasi ama unataka afanye nini?
Nataka hata akule nyasi. Lakini kwanza daktari ajikune saa hii.
Unataka ajikute.
Saa hii ajikune.
So daktari, kazi kwako sasa. Sasa si wewe umeambiwa vizuri umekataa.
Ndiye apunguze hiyo kiburi ako nacho na
Kwani najali?
Eh?
mdomo.
Unajali?
Aanze kujikuna saa hii saa hii.
Oh. Oh.
Mtoto yangu, umefikaje hapa mtoto yangu? Swali hapo.
Sawa.
Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Sikupe simu yangu.
Kuja hapa. Unafanya nini kwangu? Eh?
Babe.
Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia.
Usinishike, usinishike.
Babe, tulia. Tunyamaze kwanza.
Yeah.
Ngoja bro. Bro usimuumize bro.
So hii pesa yote nimekuwa nikituma kijana mdogo kama huyu.
Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua niliwaambia niko na homa lakini kazi lazima tufanye manze. So pia tumekuja na Lucky, alafu pia tuko na daktari. Kuna vitu pia zinafaa kurudi. Unajua tu daktari ametupeleka mahali shamba iko, lakini bado title deeds hazijapatikana bado, na kuna venye process ya daktari na anaichukua kidogo ndio tuweze kupata hizo title deeds. So umesema sijui unataka tena daktari akufanyie nani akuje hapa bro.
So daktari, mimi nilikuwa unajua vile umefanya mpaka tukapata shamba. Hivyo hivyo ndivyo nilikuwa nataka huyu mwanamke akuje. Sababu mimi hata nikijaribu kumpigia simu achukui. Hata nikijaribu kupiga simu aje ashiki. So daktari, nilikuwa nataka ufanye jitihada huyu mwanamke akuje hapa.
Sawa sawa na hata hawezi kaa sana. Nikishafanya kazi na hapa hapa tu. Hebu nisaidie picha yake tena.
Wewe daktari unafanya kazi yako na picha tu.
Atanisaidia picha yake tena.
Yeah.
Picha yake ndio hii daktari.
Pia daktari tunamwaminia kazi yake.
Na ako na kiburi huyu mwanamke.
Sana sana daktari. Ile kiburi yako nacho hata nataka akikuja umfanye kabisa ajikune, ajikune. Nataka hicho kiburi kishuke.
So hasa unataka nini akikuja alafu?
Akikuja okay, kwanza nataka hizo documents, hizo title deeds. Hata mtoto wangu pia. Lakini hapa sasa title deeds kwanza ndo nataka alete. Na sababu anakuwa na mdomo mingi, mi najua hako na mdomo mingi na hata kubali kwa urahisi. So daktari nataka afanye ile kitu anafanyanga, afanye yeye ajikune kabisa. Nataka ajikune kabisa, ahisi uchungu kabisa mpaka akubali kuleta hizo title deeds.
Huyu mambo yake nimemalizana nayo. Ako kwa barabara anakuja huyu. Amepanda matatu.
So si ndio tuende ama tumngoje tu hapa?
Tumngoje tu hapa. Mimi hapa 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 hakuna mahali pengine ataenda.
Hapa hapa hivi atakuja hadi hapa.
Ni hapa hapa. Si hapa ndio tuko.
Oh.
Atakuja tu hapa, acha tu ni matatu amepanda. Umesema ako na kiburi.
Kiburi ako nacho sana.
Sasa kiburi yake tuone kama atakataa kukuja. Na hata yeye hajui nani, hajui kama ni sisi tunamleta hapa.
Oh.
Yeye mwenyewe hajui. Nimemalizana nayo.
So tumngoje tu atajileta.
Yes.
Sasa bro, umesema sijui unataka daktari afanye ajikune.
Nataka ajikune. Bro, mwanamke ile madharau amenionyesha. Ile madharau amenionyesha. Usione naambia daktari afanye ajikune sana. Ni hasira.
Unajua uamuzi ni wako bro. Mimi kenye utaambia daktari afanye, sina shida.
Hivyo vile nimesema daktari amfanye ajikune kabisa.
Unajua kitu ya maana bora vitu zote ambazo unazihitaji zirudi. Hiyo ndio kitu cha maana zaidi.
Kabisa.
Hata akisema ni ajikune, acheke, kitu ya maana bora
Arudishie hizo title deeds.
rasilimali zirudi. Hiyo ndio kitu cha maana. Na baada ya hapo labda ukitaka mrudiane ndio unaweza sema, lakini kama labda roho imekataa hiyo ni juu yako.
Daktari, hapo kwa kurudiana, hapo nako sioni. Sababu ile maneno amenifanyisha hapa madharau, aibu, siwezi kubali. Siwezi kubali.
Lakini mali yangu tu ndio nataka nirudishie na mtoto.
Hiyo tu ndio unataka?
Hiyo tu ndio nataka.
Sawa poa bro. Wacha tumungoje tu akifika tu hivi. So unajua kwanza daktari afanyangi mtu hivyo direct. So unajua kwanza anakuja daktari ajaribu kumuongelesha ile kwa uzuri. Ndio akiona kama mambo haiko sawa, so anajua venyewe hufanya kazi yake. Kama namna gani daktari?
Sasa hivyo ndio mimi nafanyanga. Na nashukuru sana pia siku hizi unanielewa.
Nakuelewa.
Nakuaminia daktari. Nakuaminia sana.
Unajua sipendi kupeleka mtu mbio. Napeanga mtu time ya kujirudi. Ajifikirie, lakini nikiona anachukulia advantage kuni hapo sasa ndio natoanga makucha yangu sasa. Hapo ndio natoanga makucha. So wacha akuje. Akuje alafu tuone. Tuone what next. Unajua niliwaambia ni step by step. So wacha akikuja tutajua. Najua anaweza kuja. Nakuja ombe msamaha hata mrudiane. Si ndio? So wacha vile atakuja ndio vile tutaenda.
Vile atakuja ndio vile tutaenda.
Ndio. Asante.
So bro, mimi nitasimama na wewe hadi upate vitu zako. Wewe usijali bro, sawa?
Msafiree, nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Umeona kwanza daktari ametupeleka mahali shamba iko, ukaenda ukaiangalia.
Hata nimefurahia kuiona. Ingawaje si ile yenye nilikuwa nimetarajia kuona, lakini nimefurahia kuiona. Pia daktari, nitataka sana hiyo shamba ingine ya pili, hata kama iko mbali. Pia niweze kujua mahali iko, hata kama si leo, iwe at least niweze kujua mahali iko. Yeah.
Hiyo haina shida. Hiyo hata siku hata mimi naweza amua ni kwa karatasi, nikuchore kwa karatasi na uende ufike. Niko na darubini. Macho yangu already ni darubini.
Nitashukuru sana daktari. Nitashukuru sana.
Atakusaidia tu bro, usijali, kila kitu itakuwa sawa. So wacha tungoje huyo Whitney. Au daktari ako mbali ama mahali alikuwa pande gari ama
Anakuja, anakuja.
Anakuja?
Anakuja. Unajua sasa nikifanya hivyo, nikiita mtu hata hakuna jam kwa barabara. Jamu yote naondoa.
Oh, daktari.
Hata mimi nikienda mahali mimi sionangi jam.
Wacha akuje. Huyu mwanamke ako na kiburi sana, wacha akuje.
Najua anaweza kuja na ubaya daktari.
Wacha tu akuje, nilikwambia mahali akili yake inaishia, hapo ndio yangu inaanzia. Lakini sasa Mungu naye ako juu yangu. Mungu naye ndio kila kitu.
Umeweka Mungu mbele alafu. So bro, wewe usijali. Wacha daktari akufanyie kazi yako.
Nitashukuru sana.
Ama ndio ule. Ndio yule anakuja, umeona director? Ndio anakuja. Ni kama ameshukia gari mahali alafu akatembea kuja huku.
Oh.
So bro ndio.
Unajua mimi kazi yangu najua napenda tu kucheka pole pole. Kwa sababu najua chenye kinaendelea. Sasa hata hajielewi anaenda wapi. Hajielewi. Lakini wacha vile nimekuambia, wacha akuje vile anakuja. Akikuja vizuri, tutamtreat vizuri. Akikuja vibaya, sasa hapo ndio pia itakuwa mbaya zaidi.
Mambo?
Poa.
Kufiti? Kushuku sawa?
Naona nakaa vibaya. Wewe ukiniangalia nakaa niko na shida.
Hakuna shida.
Niko poa.
Kuja kufanya nini hapa?
Si mmeniita.
Sisi.
Nyinyi ndio mmeniita.
Kuna mtu amekupigia simu akakwambia ukuje hapa?
Nyinyi ndio mmeniita, mimi najua nyinyi ndio mmeniita. Nashangaa mnaniitia nini hata?
Oh, ni huyu.
Ndio huyu.
Oh. Nilikuwa namuona kwa darubini lakini sasa nimemuona live.
Leta vile ulisema.
Nini inaendelea?
Habari ya msichana
Nikwambia acha kuniongelesha.
Habari ya msichana yangu.
Niko poa.
Nimeona umekuja. Umejua umekuja vipi?
Si mmeniita, sasa ni maswali gani mmeanza kuniuliza tena?
Okay. Umejua umekujia nini?
Sijui. Na hata sielewi nini tena unaniita. Lakini nini inaendelea?
Mimi hata sijakuita. Hata sijakuita. Hata nikikupigia simu yangu najua uchukuangi.
Na nini inaendelea basi?
Na naona bado tu uko na hicho kiburi unakuanga nacho.
Nafaa kuishukisha ndio nini ifanyike?
Naona tu unakuwa na hicho kiburi uko nacho.
Umeniitia nini?
Daktari. Najua huyu mtu anafaa ajikune kidogo sababu naona ako na kiburi bado.
Kwa sahi kwanza nilikuwa naomba kama ukamuitishe kitu ambacho ulikuwa mwambie nini amekujia hapa.
Title deeds zangu ziko wapi?
Yes, nilikwambia sikupei.
Hiyo kando inashinda, tumeshinda, tumevurutana vurutana. This is the last time I'm telling you. Sikupei. Sawa?
Unapatia title deeds zangu ama unipatie?
Sikupatii. Sikupatii.
Kijana yangu, umemwambia kwamba umejua mahali shamba iko ama anajua anadhani bado haujui?
Hata ajui kama nishajua mahali shamba iko.
Ah, iko wapi? Nionyeshe iko wapi?
Shamba ulikuwa umeniambia umenunua eka 2. Ile ni eka 2.
Nini unaongelea?
Nyumba yenyewe ulikuwa umeniambia umejenga. Vile vibanda umejenga huko ndio nyumba.
Najua nimejenga nyumba kwangu.
Eh?
Kwangu nimejenga nyumba, sasa sijui unasema nini.
Ama ajui kama bado tumefika, lakini hiyo ni sawa tu.
Ama unadhania bado hatujajua?
Ah, nionyeshe penye mmefika.
Eh?
Nionyeshe.
Bado uko na mdomo tu, kiburi.
Iko. Ishuke ikienda wapi?
Wachana tu na yeye hiyo. Usuru ushajua, si ndio? So unajua nilikwambianga pia ni vizuri tunaongea kama watu wakubwa, si ndio? Na sitaki kitu kutendekee mbaya.
Nitendekee mbaya. Si hivyo ndio mliongea last time? Kuna kitu inanitendekea? Oh, I'll do my worst. Oh, huyu atanichukulia amefanya kitu.
Ni venye sasa unajua step haijachukuliwa bado, step haijachukuliwa bado.
Acha achukue. Sasa sijui hata bado unaniongelesha hapa nini.
Huyu mwanamke hata hatutashinda tukimpembeleza.
Juu simpei.
Hatutashinda kuipembeleza huyu mwanamke. Anakuanga na mdomo, madharau, matusi, unaona? Kiburi. Na hiyo kiburi itashuka. Eh? Hiyo kiburi itashuka.
Hebu ongea.
Eh? Daktari.
Mtoto yangu, msichana yangu. Tumeenda mpaka tukafika kwa shamba ambayo ulikuwa umekataa kuonyesha mzee wako hapa Lucky. Na tumeenda tukapata vibanda, tukapata paka nyumba ya inaitwa kondo ama mbuzi kwa hiyo shamba. Tukapata paka kuna mtu umeweka kwa hiyo shamba achunge shamba. Ukweli ama uongo?
For starters, huyu ni nani?
Sasa unauliza ni nani aje? Wewe unaona ni nani?
Huyu ni nani? Mimi tu mtu mzee hapa.
Hadi unalipa mtu achunge vibanda.
Huyu ni nani?
Vibanda.
Huyu ni nani? Juu kila siku unakuja tu na watu wengine wengine wengine.
Wacha tu wasonge mbele hivi basi, akuongeleshe vizuri.
Huyu ni nani?
Yeah. Songa hivi nyuma basi bro. Hivyo. Muongeleshe basi.
So ndo nilikuwa nakwambia kwamba hiyo shamba ambayo ulikuwa umekataa kuonyesha mzee wako hapa hivi ambaye ni mume wako na anakupenda, tumejua mahali shamba iko. Umenielewa? Na kuna vitu mingi ambazo ulikuwa umemficha. Kuna pesa ulikuwa umesema ya kujenga nyumba, haukujenga nyumba, na tumeshajua hiyo.
Ulijuaje?
Mtoto yangu, nilikuwa nataka nikwambie kitu, mahali akili yako inaishia, hapo ndio yangu inaanzia sasa. Hivyo ndo.
Mi sioni hata uko na akili. Juu ona vile umevaa, unakaa ni kama sijui umeokotwa wapi. Hao ni watu gani tena umeanza kuleta? Au unataka kuadopt tena wazee?
Bado ni matusi uko nayo.
Unataka kuadopt mzee?
Bado ni matusi uko nayo.
Watu adopt watoto wadogo. Najua akili yako inakuanga short, lakini tafuta mtoto kai mzee.
Unajua ni nani unatukana? Unajua ni nani unatukana?
Huyu anakaa kwa 70.
Bado uko na
Mtoto yangu, hatujakuja kuongelea mambo ya wazee. Nilikuwa tu kwa point ya vitu za ambazo zinahusikana na kijana yako ambaye ni mzee wako. Sawa sawa. So kuna vitu ambazo ulikuwa umemficha mpaka ulikuwa unasema ni duka ya vipodozi.
Duka ya vipodozi.
Na chini imefanya na anadai hizo mali ni kwamba ulimkosea na ulimkosea heshima mbele ya wafanyikazi wenzake, mbele ya ndugu zake, mbele ya wazazi wake kwa kutafuta wanaume wengine. Sasa ndiye akasema kama umefikia mpaka hapo, alikuwa anaomba tu mtengane kwa uzuri na vitu zake ambazo ametafuta na jasho yake. Umrudishie tu kwa heshima, mtoto yangu. Hatuna ubaya. Sawa sawa.
Nikuulize Lucky, ulisahau kuambia vitu ni zangu? Na unajua si get the concept wewe unakujanga kuambia kila mtu, oh nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi. Hizo zote ziko kwa jina nani?
Unajua wewe nakushangaa.
Ambia ah ah.
Makosa uko nayo ni mdomo na hakuna jasho yako hapo.
Hakuna kitu nakupea.
Eh?
Hakuna kitu nakupea.
Hakuna jasho yako hapo.
Once iko kwa jina yangu hivyo ndio lose, sawa?
Unasahau kwamba niko na statement zote vile nimekutumia hiyo pesa yote umespend kwa kununua hizo vitu.
So ndani itarudishwa.
Eh?
Ukipeleka ndani itarudishiwa.
Utarudisha tu. Utarudisha.
Msichana yangu.
Utarudisha.
Tutaona.
Msichana yangu. Hiyo shamba ambayo unasema ni kweli iko kwa jina yako, lakini pesa zilitoka wapi?
Inakuhusia wapi? Inakuhusia wapi?
Ni usu kabisa kusema kweli.
Kabisa, nyamaza sasa.
Daktari, unaona ile kiburi nakwambia msichana ako nacho? Unaona ile kiburi nakwambia msichana ako nacho? Saizi anafaa kuwa ashaanza kushika adabu saa hii.
Ulishindwa kunishikisha ndani sasa mzee ndo atanishikisha.
We.
Hiyo kiburi itashuka.
Ha.
Wewe huwezi fanyiwa kitu.
Unafanywa nini? Si ndio mtu mwenye mlikuwa mnasema wewe atakufanyia kitu mbaya, songa kando, ndio huyu. Alifanya kitu? Si mimi ndio huyu mimi hapa? Sa nashangaa sa ameamua sasa kutoka kwa yeye. Mtu ulienda gym, umeenda training, unaleta sa mzee. I've never seen someone like you.
Unajua mimi naongea kama mzee na naongea ni kama baba yako pia, kwa sababu naheshimu kijana kabisa, kwa sababu sasa ungekuwa tunaongelea maiti, lakini amejiweka pamoja, akajaribu kufanya mambo mazuri, na hiyo mambo mazuri ni kwa sababu acha umempiga hata kofi kweli mtoto?
Sijawahi mpiga hata siku moja.
Hujai mpiga hata siku moja.
Sijawahi mpiga hata siku moja.
Uko na amnesia.
Umeona heshima ambayo ako nayo?
Uko na amnesia. Sawa?
Umeona heshima ambayo ako nayo? So tafadhali mtoto yangu, kuna mambo ambayo ukiona mzee, wanasemanga penye mzee yako hapaharibiki jambo. Ndio maana niko hapa. Sitaki mtu aumie, sitaki kijana aumie, na sitaki msichana yangu wewe umie. Sawa sawa.
Nani amekwambia naumia? Kuna mahali unaona ni kama naweza umia hapa?
Daktari, wacha kushinda ukipembeleza huyu mtu daktari. Daktari. Huyu mtu saizi anafaa kuwa hata anajikuna.
Mbona unashinda unasema daktari, daktari?
Fanya
Anafaa kuwa hata
Ni
hivi.
anafaa kujikuna.
daktari wa nini?
Whitney, fanya aje?
Sababu hata kiburi ako nacho, matusi nayo unaona anashaanza kukutukana.
Ha?
Wewe unajua unatukana nani?
Natukana nani? Daktari. Huyu haraka daktari. Atakubaliwa kwa hospitali gani? Huyu ni daktari wa nini?
Mtoto yangu nilikuwa nakwambia mali akili yako inafikia. Mali sasa, yani uwerevu wako wote huko. Hapo sasa ndio yangu inaanzia hapo. Hapo ndio ujinga yangu inaanzia. So tafadhali.
Hapo kwa ujinga umeongea. Sasa umeanza kuongea. Juu yenyewe hii ni ujinga.
So wewe una ujinga.
Unatolea wapi ujinga? Hii si ujinga, hii kujikusanya kusanya mkiniita.
Uwerevu yako yote. Yani uwerevu yako yote. Hapo sasa hiyo ya kwangu ni ujinga. Sasa sijeka uwerevu. So mali mimi naona hata uishi miaka 70 huwezi ona mtoto yangu. Tafadhali.
Hata unaona.
So umekataa ufanyiwe kitu mbaya ndio urudishe hizo vitu.
Sioni. Hiyo kitu mbaya simeongelea tangu last time. Do your worst.
Oh.
Okay? Mfanye kitu yenye mnajisikia. Mimi hamnishtui.
Sasa bro, kuja simama tu hapa hivi. Tuko simama hapo karibu na daktari.
Unajua atatamani niongee na sitaongea. Utatamani niseme tu jambo lakini sitasema. Tafadhali nakuomba nisinyamaze, kwa sababu nikinyamaza mambo itaharibika.
Nyamaza. Unaongea mingi. Nyamaza tu.
Whitney uko na mdomo sana. Wacha hiyo madharau.
Yaani mara ya kwanza umeniambia?
Wacha hiyo madharau.
Yaani mara ya kwanza unaniambia?
Wacha kiburi.
Ah. Say something new.
Utarudisha hizo document ama urudishi?
Hata hujui venye umefika hapa.
Si mmeniita? Sasa hiyo ndio yenye mnajaribu.
Nani amekupigia simu?
Utarudisha document ama utarudisha?
Sirudishi. Sawa? Hiyo ndio mfanye kitu yoyote. Mkishamaliza mniambie tena, sawa? Juu hiyo document hauzipati. Mtoto haumpati. Surrender, achana na hizo story, sawa?
Wacha kiburi.
Heal.
Hiyo yote utarudisha.
Heal na utafute kitu ya kufanya.
Mali yangu huwezi chukua mali na nimekuonya. Wacha kiburi.
Sasa tuone.
Unajua huyu jamaa kulingana na ile kazi anafanya jeshi, angekuwa ashakufanyia kitu mbaya zaidi, but aliona tu wacha tu afuate hii procedure ndio mali yake irudi.
Sasa pia unashtuliwa na huyu? Wewe mwanaume mzima kama unashtuliwa na huyu?
Si mimi nakuonea huruma. Si eti mimi ananishtua, mimi nakuonea wewe huruma.
Unanionea huruma kaa nani?
Juu ile kitu itakufanyikia, mimi nakuonea huruma.
Acha hiyo kitu itafanyika, acha ikuje.
Na hii ni onyo unapewa, hata daktari amekuambia. Daktari.
Ndio.
So bro, wewe sasa ongea na daktari sasa.
Daktari, najua vile nilikuambia hapo awali, huyo mwanamke si mtu mnaweza elewana.
Nimejaribu yangu yote.
Sababu hata mimi nilijaribu kumuongelesha kwa uzuri, alikuwa ameniweka hasira. Na ndio nilikuambia nilikuwa na uchungu, nilikuwa nimefikiria kufanya kitu mbaya. Na ndio uitu hapa, nilikuwa nataka ni huyo saizi mngekuwa mnaongelea maiti. Huyo hawezi nichukua muda huyo. Daktari. Nataka huyu mwanamke.
Unataka kule nyasi ama unataka afanye nini?
Nataka hata akule nyasi. Lakini kwanza daktari ajikune saa hii.
Nataka ajikune.
Saa hii ajikune.
So daktari, kazi kwako sasa. Sasa si wewe umeambiwa vizuri umekataa.
Ndiye apunguze hiyo kiburi ako nacho na
Kwani najali?
Yeah?
mdomo.
Najali?
Aanze kujikuna saa hii saa hii.
Oh. Oh.
Mtoto yangu umefikaje hapa mtoto yangu? Swali yangu.
Sasa mkiniita mnaendelea kuniuliza maswali. Unaona nawaambia sijui ni nini mmekosa kazi. Niwaambie place ya kutafuta kazi.
Kuna mtu alikupigia simu kweli?
Mimi najua mliniita. Sasa ndo nashangaa.
Simu iko wapi umepigiwa? Simu iko wapi umepigiwa?
Simu iko wapi inawasaidia aje? Nimeshinda nimwambie simu yangu msiwahi niuliza swali kuhusu simu yangu.
Amejileta hapa mwenyewe.
So daktari.
Daktari, usipembeleze huyu mwanamke.
Na sasa hakuna huruma.
Sawa sawa.
Ila usimuue.
Sasa jina Chenye
Ila usimuue. Lakini kwa sasa nataka hata ajikune kwanza. Ndiye ajue daktari si mtu wa kuchezea.
Unajua amefikia mahali natakanga na mahali sitakangi.
Eh.
Na ukifikia hapo sasa unaniachia uwanja. Ndio.
Oh. Aya, sawa. So usiseme hukuambiwa, ushaambiwa.
Umefika mahali napenda na mahali sipendi. Umefika mahali natakanga na mahali sitakangi.
Umemaliza kuongea?
Umesikia kenye daktari songa hivi basi ndio asikie venye. Mpe onyo ya mwisho.
Huyu sasa hata wenyewe nimepeana mingi sana mtoto yangu. Unajua ukikuwa mpole sana wanakudharau. Huyu anafaa discipline.
Are we done?
Unahitaji discipline.
Tumemaliza?
Huyu anafaa jikune.
Daktari. Hata umechelewa.
Sasa hata sio mimi nitafanya.
Hata umechelewa.
Hata sio mimi nafanya jikune.
Umechelewa. Sababu mwanamke ile kiburi ako nacho.
Mtoto yangu.
Naona anazidi kupandisha hasira. Anazidi kunipandisha hasira.
Mtoto yangu. Mtoto yangu Lucky. Nataka umkomandi ajikune sahi.